Jamaa, marafiki, watu wenu wanapokuwa ughaibuni, wamefika ughaibuni, basi mpunguze kuwa mapersonal advisor. Yaani unakuta mtu anampigia mtu simu, "Habari yako, nasikia upo Ulaya." Sasa ndo hakikisha unajenga haraka haraka, chap chap, ujenge kwenu, ufanye maendeleo haraka haraka, usiwe mjinga. Jamani, unafahamu yeye mipango yake? Unafahamu maisha anayoishi huko Ulaya yakoje? Unafahamu yeye anapitia changamoto zipi? Kwa mpunguze kuwa mapersonal advisor. Yaani unakuta tena ndo mwingine anaenda extra miles. Huyo mzungu basi umzalie haraka haraka. Mbona kumzalia? Wewe unafahamu changamoto anazopitia, unafahamu mikakati yao, unafahamu mipango yao, unafahamu huyo mtu anaishi maisha gani huko aliko. Yaani maanake mwisho wa siku unajikuta nyinyi ndo mnajua maisha ya huyo mtu kuliko hata yeye mwenyewe. Unafahamu huko aliko kukoje kuliko hata yeye mhusika ambaye yupo huko. Ni bora tu uishie kwamba nasikia huko Ulaya, all the best, Mungu akusimamie, lakini sio kuanza kutoa hizo comments and opinions.